Baadhi ya wakulima wa kaunti ya Kwale wamegeukia kilimo cha pamba kutokana na mikakati ya serikali ya kitaifa kufufua kilimo hicho. Serikali ikitenga jumla ya shilingi milioni 350 za ujenzi wa viwanda vitano vya pamba katika kaunti tano zinazokuza pamba ikiwemo Kwale. Nick Gitonga na taarifa hiyo.
Kuporomoka kwa sekta ya pamba nchini katika miaka 70 na 80 kulizima kabisa matumaini ya wakulima wa pamba katika kaunti ya Kwale waliokuwa wakitegemea sekta hii kujipatia mapato. Lakini sasa hali ni tofauti. Kilimo cha pamba Kwale kinaanza kupata mwanga mpya.
Kwa vile tulikuwa awali na matatizo ya mbegu, hii imekuja kama demonstration. Kwa hivyo demonstration hino ni nusu eka ambayo tunatarajia kiwango cha chini tani 1, lakini wanasema kiwango cha juu ni tani 1.4.
Jackson Nduri anaungana na wakulima wenza wa pamba wasiopungua 4,000 kaunti ya Kwale na kuunda chama cha ushirika ili kuimarisha kilimo hicho.
Cooperative ya Kwale Pavi ambayo ndio off-takers wa cotton kwa wakati huu wametupatia bei nzuri, twashukuru Mwenyezi Mungu. Tunanunua kwa shilingi 55 kwa sababu awali bei ya pamba imekuwa ni shilingi 35 ama 40 kwa kiwango kikubwa.
Na pia kutakuwa na mambo ya farm inputs na kusupply seeds. BT cotton kama tunavyojua ni kwamba it's a superior cotton. The ordinary cotton, the hybrid is better. The BT is better than even the hybrid. Iko drought, iko resistant kwa mambo ya diseases ama pest, na pia yields yake iko juu sana.
Serikali imeanzisha ujenzi wa kiwanda cha pamba kaunti ya Kwale kwa gharama ya shilingi milioni 70, viwanda vingine vikijengwa katika kaunti 4 nchini zinazokuza pamba katika mikakati ya kufufua sekta hiyo.
Kwa hivyo itakuwa mutisha, itakuwa ni furaha kubwa kwa wakazi wa Kwale kwa sababu itakuwa kazi yote ya ginning tunakuwa tunaifanyia hapa karibu. Hivyo basi tutakuwa tumeepuka zile gharama za usafirishaji kupeleka mpaka Makueni na pia kuiregesha tena Mombasa kwa export, kwa sababu soko zetu sisi kama Kwale Pavi tumelenga Bangladesh na Australia.
Tulianza na Luanda Cotton Ginnery ambayo iko Funyula, Busia. Pia tutajenga ginnery ingine katika Homa Bay kwa society inaitwa Kanyingliang Cooperative Society ambayo pia wanapanda cotton. But the capacity that we want to increase this cotton production is from 29,000 bales currently up to 65,000 bales over the next 3 years.
Kuna haja ya wakazi wa pwani kugeukia kilimo biashara kama ukuzaji huu wa pamba ili kujipatia mapato ya kutosha, mbali na ukulima waliozoea wa kujipatia lishe. Nick Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kinondo, kaunti ya Kwale.